Ya simu kuna program maalum. Program maalum. Hiyo program unatakiwa kuidownload Play Store. Naam. Utaidownload Play Store. Kwanza cha kwanza unawasha data. Washa data. Program yenyewe ni hii hapa. Hii ndio unatakiwa uwe nayo hii. Inaitwa Cinema. Unaingia Play Store unaandika Cinema tu. Cinema au Cinema, Kiswahili tu. Haina haja ya English. Cinema. Tunaenda Play Store. Kwa bahati mbaya sina bando. Automatic inakupeleka. Haya, tuifungue. Kama unavyoona imeshageuza simu tayari. Basi na unapotaka kushuti video hakikisha simu imekaa hivi kama ilivyokaa hivi. Sio kama mwanzo ilivyokuwa imekaa. Kwa hiyo hii ukishaifungua hauseti sehemu yoyote ile. Ni zilizili unapiga tu hapa starting, inaanza kushuti. Moja kwa moja inaanza kushuti kama unavyoona hivi. Kwa hiyo wewe utakuwa umeshika tu simu unashuti. Unashuti zako kila kipande unachoshuti. Ukishamaliza, kama ulikuwa unashuti nyimbo, unashuti wewe mpaka inaisha mwisho. Ukishamaliza unapiga hapa. Ukishapiga hapa automatic chenyewe kinajisave. Tena ukitaka kushuti kipande kingine tena unapiga hapa hapa. Kwa hiyo hii program ni nzuri sana kwa ajili ya kushutia. Inatoa video quality na resolution yake ni nzuri. Kwa hiyo hata kama unampa mtu akaedit, atakuwa ana edit pasina kazi au pasina kuhangaika. Nadhani hapo naelewana. Hii ndio program ya kufanyeje, ya kushutia video kwa kupitia simu. Sinema hiyo hapo. Cinema FV5. Kifupi tu angalia yenyewe rangi yake ni hapa na nembo yake hii hapa.
Hata hiyo ni vizuri sana ukashutia hiyo hapo.
Kwa hiyo tofauti na hii hapa, hii ya kwenye simu achana nayo. Iko ya kwenye simu hii sio kivile, kidogo itatoka tofauti na vile tunavyotaka vipimo vya wakati tuna edit. Kwa hiyo ni vizuri ukachukua hii hapa program. Naam. Okay, hii nayo program hii hapa inaitwa HQ Free. Hii hapo. Ingia Play Store download. Nadhani sasa hivi Play Store ameshaitoa, lakini ingia Google au Chrome, andika kama inavyoonekana hapa. Hii ni nzuri sana kwa ajili ya kurekodia, ina kurekodi audio, ina rekodi audio quality. Ina rekodi audio quality sana hii program. Kisha ifungua inakuwa hivi tu. Kwa kisha kwa hivyo unapiga record. Cha kwanza unakuja setting, kisha kuja setting hapa recording, kisha kuja recording. Hakikisha hapa kwenye formatting weka hii wavu, usiweke MP3, weka wavu. Wavu hii inatoa yani voice quality, yani inakuwa na quality kubwa sana. Hapa format una set tu hapa tu basi. Huko sehemu nyingine usihangaike kuseti. Hii ni program nzuri sana kwa kurekodia audio. So kwa wewe mwenye simu inakufaa sana. Okay. Mimi nadhani niishie hapo. Unataka kujua vingi kwenye simu? Hebu comment hapo chini. Comment unataka kujua nini kwenye simu ili tuelekezane. Chochote kile unachotaka. Je, unataka uwe mwigizaji au unataka kuwa nani? Unataka kuwa mwigizaji na haujui utaanzia wapi? Comment hapo chini. Unataka kuijua simu kiundani? Comment hapo chini. Uliza swali lolote lile utajibiwa. Na vipi kuhusu simu? Siwezi kuedit video yangu au movie kwenye simu yangu? Hayo maswali yote unayojiuliza, elewa kwamba vyote vinawezekanika ukiwa na simu kubwa ya Android. Kwa hiyo unaweza ukaedit video yako na ikatoka fresh kabisa kama Bongo Flava zingine unazoziona au kwaya unazoziona. Kifupi tu wewe comment hapo chini unataka nini. Ipo programu hii hapa inaitwa KineMaster.
KineMaster hii KineMaster ndo uchawi mkubwa sana kwa ajili ya kueditia vitu vyote, Bongo Flava, movie, unataka nini. Ya KineMaster unaweza ukaipata Play Store, lakini Play Store kule unaipata ya ambayo ina watermark. Kwa hiyo utashindwa kutoa kile ki watermark ambacho kimeandikwa KineMaster kile. Kile hautatoa ambako ulipie, watadai ulipie. Kwa hivyo mimi hii ninayo haina watermark. Ukitaka hii hapa, wewe comment hapo chini, tutasaidiana.
Video kwa kutumia simu. Unapotaka kushuti video kwa kutumia simu, hakikisha simu yako unaiweka hivi, sio unaisimamisha wima, unaiweka hivi. Na unaposhuti kwa kutumia simu, kama hauna stand, hakikisha hauna mtetemeko, tetemeko, yani usio unatetemeka wakati unashuti. Unajikaza na mikono unaiweka hivi pasipo kutikisika tikisika hivi. Hicho ndio kitu cha kuzingatia cha kwanza hivi unapotaka kushuti. Kwa mfano, kideo hii inayoshuti mimi natumia stand. Kwa hiyo ndio maana unaona hakuna mtikisiko aina yoyote zaidi ya mimi tu ndio nayetikisika. Kwa hiyo hautaki kupeleka simu hivi. Mara oh sijui unakimbia, hata kama unashuti audio au unashuti tuseme unashuti Bongo Flava au una kwaya yako, wanakwaya unataka kuwashuti, hakikisha anayeshika hiyo simu asiwe ni mtu mwenye kutetemeka. Unatulia hivi, unakaza mikono, kisha unakuwa unasogea, unafanya hivi kama mimi ninavyofanya hivi, pasipo kutikisika tikisika hivi. Ukitikisika tikisika hivi, basi inatoka vibaya. Unashika hivi hivi. Mimi nashuti kwa kutumia stand. Stand mnaiona ndo kama hii hapa. Hiyo nimetengeneza mwenyewe.
Naam, kideo inatakiwa itoke hivi, kusiwe na mtikisiko wa aina yoyote ile kama unavyoona. Usisubutu kutikisa tikisa simu hivi hivi hivi. Tikisa simu hivi, kideo itakuwa mbaya mno, itatoka mbaya. Kwa hiyo jitahidi mtu anayeshika simu asiwe anatetemeka tetemeka hivi, atulie hivi.